Kwenye mkono. Nikaambia ule ni uganga wa kienyeji, nyi hamjui, acha mambo hayo.
Kweli. Kweli.
Wengine akisikia mwanae kwikwi anachukua kauzi, anaweka mate, anaweka hapa. Sio? Ni uganga wa kienyeji.
Kweli kabisa.
Acha mambo hayo. Kuna connection gani kati ya hapa na kwenye kwikwi?
Kweli kabisa.
Hebu fikiria vizuri. Kwa hiyo nikawaambia kwamba jamani, achangamkeni. Mambo haya ni magumu. Wengine sasa huko vijijini wanaweka hadi kwenye kile chombo cha unga anaweka kamkaa. Kamkaa. Haleluya. Yaani anaweka kale kamkaa ili nini? Unga usiibiwe. Haleluya. Na huku sio yapo hayo mambo Tabora.
Yapo.
Yapo. Wanaweka kamkaa mule ndani. Ule ni uganga wa kienyeji. Mkaa, yani ulinzi gani wa mkaa? Unawaza hivi mkaa utalindaje nani yangu, unga wangu? Bwana akawe mlinzi kwenye maisha yako.
Amen.
Kabisa kabisa, akulinde wewe na mema yako yote.
Amen.
Usije katika kujichafua na kujinajisi. Yule mtumishi baada ya kuyaondoa yale manani magunia, akakaa sasa, Mungu nisaidie tu. Nguruwe wanaendelea kushambulia sasa tena. Yaani Bwana amwambia kwamba nitalinda, alafu hawana ulinzi. Nguruwe walishambulia sasa maradufu. Basi niache. Sasa siku ya siku mavuno yameanza, akamwambia, we ndugu, vipi mbona uvuni kule? Mahindi yako yako very super. Yaani nilikuwa nakumbukia ushuhuda wa dada Catherine hapa kwamba aliambiwa nini, vyombo vimevunjika nyumbani, kwanza vikawa hakuna. Akaambia, mbona shamba lako kule vipi, huvuni? Kavuna mahindi. Mahindi, kuna mahindi gani kule? Akasema mahindi yako mengi yamekubali. Kaambia kweli eh. Akasema hawa wanajanganya. Akachukua tu trekta moja akazoezoe. Kuna kuta yamekubali shamba lote. Yaani Mungu ni Mungu wa maajabu. Ukitegemea akili zako utapotea. Yule ndugu kama angekataa kwamba niweke tu hizi gunia zangu hizi, alafu ndo ulinzi wa hawa nguruwe, angepata mabua. Lakini Mungu amwambia, mimi si ndio mlinzi wako? Wewe niachie mimi. Kwa hiyo Bwana akafanya aliyofanya, jamaa akavuna magunia ya kutosha kwenye mashamba yake yale ya eka 15. Kwa hiyo Mungu akusaidie kujua na kutii. Na ndio maana sasa hawa ndugu walipokuwa wamekwisha tishwa sana na kuonewa sana, na wale ndugu walifadhaika sana. Baada ya fadhaa kuwa kubwa sana, wakaenda wakakutana na wazee. Wazee wa kanisa ni watu muhimu sana. Yule mfalme akaita wazee wa kiroho, njooni mnisaidie. Kuna taarifa hii kwamba jamaa anatuma kesho watu wanakuja kuchagua kinachowapendeza, ama wake zenu au mke wangu ama watoto wangu au watoto wenu ama mashamba yangu, si nini changu, watachukua. Kwa umewambiaje? Nimwambia sawa, kwa sababu sina nguvu. Akaambia hakuna, usikubali, waambie hakuna, hapa hakuna. Tumwambie Bwana. Wakamwambia Bwana. Soma ile 21 na 22, hiyo sura 20.